Kuna story nilisikia kwamba ulipita Kariakoo, watu wakakudhania wewe ni mchawi, wakakuletea fujo. Hebu nielezee kidogo, ilikuwaje siku hiyo?
Alafu ilikuwa siku nyingi pia, ni siku nyingi.
Mm.
Kipindi hicho tulikuwa ITV, tuko Kaole.
Mm. Mm.
Nilimbadilisha cheni, yani ni sanaa tu kwamba kama nimemkata kichwa, nimeweka juu ya sinia, alafu nimekuweka mezani.
Mm. Mm.
Mkuu wangu alikuwa Nina, Sembe alikuwa mwanangu, kulikuwa kuna watoto wawili Tizo na Tunu.
Mm. Mm.
Vinasoma boarding, mama yao kavipeleka boarding. Sasa mimi nataka kuwafundisha uchawi.
Mm.
Unaona? Sasa nikawa nawabadilisha, yule mtoto wa kiume akawa hataki, lakini yule wa kike ndio akawa anaelekea elekea. Sasa nikawa nampenda sana yule kuliko yule wa kiume, nikamtia zezeta, nikamtia
Wa kiume. Yes, niliona hiyo, ndio.
nikawa nambadilisha. Saa zingine mamake akienda nakuta labda ni paka mweusi na nini. Sasa hapo watu walianza kunichukia vibaya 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 mno, wanasema naingilia kazi za watu. Kila Jumamosi mchezo ulikuwa ukiruka, kama una mandhari yale, mimi sionekani katika magrupu ya watu, lazima nitatukanwa au nitapondwa tu.
Kweli. Mm. Hivi unapokuwa unafuatwa na watu wakawa wanakupiga au kukuattack kwa namna yoyote ile, kuna watu wanakuwa wanakusaidia?
Wananisaidia wengi sana. Lakini
Na mkasa wa Kariakoo ulikuwaje, Bi Mwenda?
nilikuwa naenda zangu kununua sokoni tu Kariakoo kufanya mahitaji yangu.
Mm.
Tena vijana basi, sio kusema eti kwamba ni watoto au nini.
Mm.
Ni vijana tu wenye uelewa wao, ufahamu wao basi. Ndio nasikia punda tupiwa
Wakatupa vitu vyako vyote chini. Lipa pole.
mimi nimepita tu, mama hili chawi lina roho mbaya sijui.
Mm.
Kaanza kunipiga na nani.
Pole sana.
Alafu unajua ni siku nyingi, ilikuwa ni 2000.
Ukachukua hatua gani sasa?
Sikuchukua hatua yoyote.
Mm.
Wengi walinisihi niende polisi.
Mm.
Twende polisi, nikasema.
Sasa kwenda polisi.
Sasa niende polisi niende kuambia nini? Hii kazi ni yangu.
Mm.
Ndio nitawapeleka polisi, wataniambia ndio huyu mchawi jana tumemwona anaroga, nitakataa. Nitasema sio mimi, eti ni yule alikuwa ni Bi Mwenda. Hawataelewa kama hawaelewi kwamba ile ni igizo. Mpaka vijana wengine wakawaambia, jamani hapa hamuoni kwamba wakimaliza wanaandika igizo? Anaigiza sio kweli, hapana nini. Lakini mimi nilivyokaa tena nikachunguza, nikaona ujumbe umewafikia walengwa.
Habari yao wameipata.
Wameipata.